Yamani bana, niko na mmoja wasanii ambao wana drip kinoma noma kutoka kanda ya kaskazini, A Town A City, Geneva of Africa, na niko na Single Sally, mmoja wasanii ambayo ameachia ngoma yake ambayo hivi karibuni inafanya vizuri, ina trend kinoma noma. Bana, Single Sally ni aje?
Mambo vipi mzee?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Uko poa.
Niko fresh mazee.
Bana, first of all umewaka mwanangu, umedrip.
Nashukuru sana mwanangu, nashukuru sana.
Baskola umekula kama shilingi ngapi?
Huwa sisemi kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kawaida tu, lakini kupendeza ni jukumu la kila msanii ambaye anataka afanye vizuri. Ukiwa unafanya vizuri lazima upendeze pia. Yeah.
Bana, Umenipa Ujasiri ni ngoma ambayo imeachia hivi karibuni inafanya poa kinoma noma. Kwa nini Umenipa Ujasiri kwa wakati huu hapa, na kwa nini si ngoma nyingine, ngoma ya kuchezeka, ngoma za kubeng?
Unajua tunabadilika kila siku, siku zinavyoenda tunakuwa tunabadilika zaidi. Tumeimba sana mapenzi, lakini sasa hivi tumeamua kubadilika kidogo, kujaribu pia kuwahimiza watu waweze kumjua Mungu zaidi. Kwa ngoma kama Umenipa Ujasiri ni ngoma ambayo ni kama inspiration ambayo inakusaidia wewe pia kujua kwamba maisha ya mtaani yakoje pia na kumjua Mungu zaidi. Hicho ndio kitu ambacho nimekiimba kwenye Umenipa Ujasiri na watu wameipokea sana na wameiona mpaka Wasafi inapigwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambao mlikuwa tangu zamani na mlikuwa mnafanya vizuri. Kwa wakati huu hapa, msanii gani ambaye anakupa challenge ukiangalia bana, natamani niwe level za fulani au level zangu ni kama za fulani?
Wajua wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini ukizungumzia watu ambao wako kwenye game muda mrefu na hawajawahi kushuka ni Simba. Simba hajawahi kushuka hata siku moja. Kwa hiyo ni watu ambao pia nawaangalia sana, kina Kiba pia, kina Vanny Boy, Harmonize, wote hao naangalia kwa sababu ni watu ambao wanafanya vizuri. Lazima uangalie watu ambao wanafanya vizuri ili uweze kuendelea kufanya vizuri na wewe pia. Yeah.
Msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collaboration kwa wakati huu hapa?
Lazima nianze chini kidogo kwanza. Mtu kama Vanny Boy pia ni mtu ambaye natamani kufanya naye kazi kwa sababu nimefanya kazi na wasanii wengi kama kina Barnaba nimefanya nao, watu kina Messi nimeshafanya nao. Kwa hiyo sasa hivi najaribu pia kuongeza ligi zaidi ili kuendelea kupenya zaidi. Yeah.
Bana, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mna IQ kubwa. Bana, nakupa challenge, nataka unipe kirefu cha PC.
Hapo utaniangusha ndugu yangu. Kirefu siwezi kujua hiyo. Mpaka nifikirie sana.
Bana, malengo yako kwa mwaka wa 2025 yamekaaje?
Ambacho nataka kufanya sasa hivi ni kuendelea kufanya ngoma zaidi na ngoma nyingi sana ambazo zitafuata, na najaribu kubadilika zaidi. Sitaki kuimba muziki wa aina moja. Usishangae pia ukanisikia kwenye bolingo pia naweza kufanya hizo. Najaribu kubadilika kila siku ili kupata mashabiki tofauti tofauti. Yani.
Tupe kidogo ngoma yako yote ambayo kwa sasa hivi unaikubali.
Ngoma ambayo ilifanya vizuri mpaka sasa hivi ni Shangwe. Watu wengi wanaijua. Saitote amekuja na boda, nataka kuruka majo. Na isitoshe kwa dakika 3 sindano limeshakolea. Ale mamio, shida weka pembeni, mwagilia moyo. Nataka shangwe, nataka shangwe, nataka shangwe, nataka shangwe.
Bana, Single Sally, kuna kipindi uliachia ngoma ya aina ya singeli. Ngoma ilifanya vizuri na ukaachia na video. Je, tutegemee kuachia singeli nyingine kama ile pale ili kuweza kufanya vizuri zaidi?
Ya, inawezekana kwa sababu tayari nina singeli nyingi ndani na kuna singeli ambayo ina maadhi pia ya tarabu ambayo nimeifanya, sijaiachia bado. Na ni ngoma nzuri na nitaiachia pia. Kwa hiyo najaribu kubadilika kila siku ili kupata ladha ya tofauti, lakini singeli pia ni muziki ambao nauweza sana, naweza kuufanya pia. Kwa hiyo nitafanya ngoma nyingine na nyingine na nyingine zaidi. Yes.
Kwa kumalizia, nimeona ulikuwa unasalimiana na msanii kutoka A-Town Fido Vato. Je, kuna kitu gani ambacho tutegemee kutoka kwako na Fido Vato?
Tunajaribu kutengeneza connection zaidi kwa sababu bado hatujajuana vizuri. Mimi namjua lakini yeye hajanijua sana, lakini ameniachia namba yake, tunajua tutaendelea kuwasiliana zaidi na tutajua tutafanyaje.